Picha ni uchawi uliwekwa, unaruka unapita. Ule mchawi anashangaa, si niliweka vitu zangu, kwani alipita aje hapa? Kwa sababu Yesu amekumulikia. Bwana Yesu apewe. Mimi wapendwa, watu wengi sana walitaka mimi nikufe. Watu wengi sana walitaka nipoteze uhai wangu. Watu wengi walikuja na vitu vya aina mbalimbali ya kwamba mimi nife. Watu wengi wamenitega sana hapa. Watu wengi wamenivamia pale kwa barabara. Watu wengi wamenivamia hata ndani ya nyumba yangu. Lakini kitu cha ajabu ni kwa sababu nilivaa Yesu. Tunapokutana na wao hainidhuru, wanaanza kuuliza, si wamesema anakuja kwa njia, na si wale wamepita tunaona ni wengine, mbona hatujamuona, mbona hajafanana na yeye ule picha tulipewa? Nasema ni kwa sababu Yesu ananimulikia, ananimulikia tochi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomchukua wewe, anakumulikia na watoto wako. Unapomchukua Yesu, anakumulikia na mzee wako. Unapomchukua Yesu, anakumulikia na familia ya kwenu, kwa sababu unatembea na yeye. Utakapoingia katika giza, Baba anamulika, anakuambia uko wapi hapa, ondoka. Sema amen. Basi hapo mimi nimekutana na Yesu mara nyingi sana, ni kwa sababu ya kukaa katika hema yake. Nimeona vitu vingi akitenda. Wamama tusilie tukisema Yesu hawezi. Mwingine anasema nimeomba sana, mimi nimefunga sana, mimi nimetubu sana. Mtumishi anasema tu kwa sababu ya kujifurahisha. Ninakwambia haki ya moyo wako ukitenda, haki ya moyo wako ukifanya, na ukae ndani ya Yesu utembee. Jaribu leo, uambie Mungu niliyo naye ndani ya moyo wangu leo, ninavua yote, kila kitu. Nataka niwe Flora mpya. Flora sio wa maneno, wengi nitafute nisiombe, mbali tochi yako Bwana nimulikie. Leo natembea na wewe. Bwana Yesu apewe. Kuonekana kwamba Mungu hawezi kukutendea mambo makubwa. Utaanza kuona Bwana akitenda, hata unakosa school fees, Mungu anakutumia mtu. Unakosa chakula, Mungu anakutumia mtu. Unakosa hata nauli ya kutoka, Mungu anakutumia mtu. Ni kwa sababu ya kwamba siku zote anakumulika. Sema amen. Kwa hivyo ni vizuri, neema ya Bwana ni nzuri zaidi, wapendwa, itatuwezesha sisi kusonga mbali na kuvua maneno maovu. Tusio watu wa midomo midomo ya kusema mabaya kwa mwenzio. Hiyo ubaya kwa mwenzio ndio inafunga maisha yetu. Maana unayesema ni Mungu. Ndiposa akasema utampendaje Mungu na jirani ulio naye umpende? Utampendaje Mungu na uliokaa naye karibu umpende? Utampendaje Mungu yule ambaye unamwona, ukimwona mwenzako unamwona ni mafi? Why you God to love you and to protect you? Ni ngumu. Atakumulikia aje? Sema amen. Ni wakati mwingine nimekuja tu vizuri, hiyo mlango nilikuwa nimefunga. Nikasema he, na nikakuja nikaona watu wamekuja wengi. Hami nikakuja tu tena natembea natembea natembea. Sasa kufika hapa walishindwa nimeingia wapi? Maana niliingia na nikakaa kwa kona hapa. Na hii mlango ilikuwa iko tu wazi. Akaangalia akakuta hakuna, akasema kweli mtu alikuwa tunatuma kwake ameendea wapi? Wameenda kwa ploti wakakuta hakuna. Kwa sababu Yesu ananimulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame katika neno la Mungu wapendwa. Wacha Mungu awe tochi yetu kutumulikia. Huyo mganga ambaye unaenda kumulikia, yeye hatakumulikia. Atakumulikia ya leo na kesho. Hatakumulikia leo na kesho watoto wako kwa shule. Hatakumulikia leo na kesho maache mama kwa shamba, kwa boma, nani atamumulikia? Unapojimulikia, unapokaa ndani ya Mungu, na yeye anaweka ulinzi kubwa kila mahali anakumilikia. Hawezi hata wacha ukanyage mwiba, hata wacha uingie katika shimo, hata wacha kwamba wezi wakuja wakuangamize, maana anakumulikia na anaweka ulinzi mpaka kwako nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anapokumulikia watoto wakiwa wengine hapo, wazazi watoto wako katika boarding school, na boarding school ni very shule ingine ni mbaya sana, maana pale ndio shetani anapenda na anaanzianga mahali pale shetani. Shetani anaanza kufanya kazi ukiwa mdogo, ukiwa pale shuleni, Anafanya maneno maovu na atakujia mpendwa tu watoto, anakujia kwa watoto wenzao wale wako ndani ya ufalme huo. Mama, utamuona ni mtoto mwenzako, atakwambia, "Susan, Susan, leo mimi niko na machungwa, chukua, niko na machungwa mawili, nilifundishwa na mama yangu nikiwa na machungwa mawili, moja nikiwa mmoja wa ana, mimi nampatia." Hata nao anajua maandiko vizuri sana, anakupatia kukupatia kwa baadaye amekuingiza katika ufalme. Kuna shida, mtoto wangu alienda shule na akiwa mzuri, mtoto wangu alikuwa wa kumsifu Mungu, mtoto wangu alikuwa anaomba, mtoto wangu alikuwa mtoto mzuri, kumtuma katai, lakini shetani alikisha mwingia kitambo, ametawala mahali pale, kwa sababu wao mzazi ulilala mshere msahuru wako na wanakasindolisi kuilanga ukhaliwihirizaga usingizi likupeleka. Mzee wako amemwiba. Unasikia mzee wangu alibadilika, alikuwa anaingianga mapema. Mzee wangu ni kama hapo na mtu. Ni wewe uliwacha shetani akapata nafasi, akaingia katika boma lako, amekuja kupanda magugu yake, amepanda vitu vyake, ameingia kuiba. Na kazi ya shetani, kazi yake ni kuharibu na kubomoa. Wewe mama hauko ndani ya maombi, utalaumu nani? Si mzee wangu mbaya, mzee wangu mbaya wapi? Si waliwacha nafasi. Shetani akaingia, halafu akakaa pale, halafu si akafanya mambo yake, halafu unalilia nani? Jiulize. Mtu akawimba ikasema, oh, ujiulize, ujiulize, ujiulize sasa, ujiulize, ujiulize, ujiulize sasa. Nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi ukija? Nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi ukija? Jiulize, utaenda wapi? Uliwacha time, ukafungua mlango, ukampeana mzee wako, ukapeana watoto wako, ukaingia kwa blanketi ukalala. Hauna saa, unajishughulisha. Wewe leo ni kwa saluni, wewe leo ni mafashoni, leo wewe ni kujipodoa, leo wewe uonekane. Sasa leo hii unalilia nani? Umefungua mlango wako ukawacha wasiwasi, shetani akasema basi umenipotelea, unanisifu kwa mapambo, unanisifu, basi atajitukuza. Ulilala, ulilala, unalilia nani? Baba unalilia nani? Mama unalilia nani? Wakutafuta Mungu ni wewe mama. Rudi katika maombi, mwambie Bwana, nilipokuwa mahali hapa sikuwa nimeyaona haya. Kwa hivyo muda nilichukua muda mwingi Bwana, nimeupoteza, ni kwa ajili nililala, nimepotelea kwa vitu vya zinaa, nimepotelea kwa vitu vya ulimwengu. Nataka Bwana ukutane nami, nataka Bwana nijivae tena. Usingizi nilikuwa ninalala, Mungu niamshe, ili nikae Baba macho, ili shetani akikuja nimuone kwa macho yangu na nimkemee. It is you mama to wake up. It is you to wake up for your my children's security. To put security. To put security for your children, for your husband. You're supposed to move her. Move on. Omba. Lakini ukilala, tupotelee kwa kushukwa, tupotelee kwa urembo, kwa kujipodoa. Mimi nashukuru Mungu nilizaliwa tu kama nilitoka kwa tumbo kama nimepodolewa. Shauri yako bado unajipodoa. Haleluya. Maana Yesu aliona sina kasoro, kuna mahali niko kasoro. Kama nyuma sikuachilia, kama ni mguu sikuacha, kama ni urembo sikuachilia. Lakini kaangalia urembo Yesu nisaidia mahali. Yesu anaweza nisaidia mahali. Afadhali nikuje nivute bangi ambayo ni Yesu Kristo, nivute bangi ya injili ya Bwana ili nikaweze kuona ukuu wa Mungu, nikaweke ulinzi kwa nyumba yangu na watoto wangu na msalaba. Haleluya. Hapo tena kulala. Shetani atakuibia. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho utaanza kuona wewe sijui. Oh, na makosaya. Rinikitiri bayasaya lilesha.
Kontana Saida mtoto alikuntiva right, nilikuwa nimeweka shilingi 500 alikusaida nina. Una you are sleeping. Don't sleep. Just wake up. Oh, reconcile revelation mzari kuja shati yake ilikuwa na lipstick. Continue naye, endelea kulala, atakontinue right kabisa. Atakuja kama sasa uko huku mbele na ingine huko nyuma. Because you are sleeping. Amuka, just wake up. Bwana Yesu apewe sifa. Amka umwite Mungu. Usiwache walinzi wakufuate wakukamate. Wanapokuja wapate Yesu anakumulikia. Amekuwa kiangaza katika maisha yako. Maana wakati unapokuwa ndani ya Yesu, siku zote yeye kumulikia mwangaza, hataki kuona kwamba ukiwa ndani ya giza. Sema amen. Ni vibaya sana mtu wa Mungu kama umeokoka na bado uko ndani ya giza, basi uko na safari ndefu na kuonea huruma. Na kuna kitu kibaya kama ulikuwa umempokea Mungu, ulikuwa unajazwa sana, ukirudingi tu nyuma kidogo, unarudingi step karibu karibu 100. Na pale sasa ndio pale sasa, hapo sasa unanisikiliza? Hapo sasa baada ya kurudi nyuma by step 100, sasa unaanzanga kuona huyo mtumishi ni mbaya. Mtumishi anapendanga tu watu ambao wako na pesa. Mtumishi anapendanga watu wako na pesa. Anapendanga watu wote. Sasa hiyo ndio inaanza kuja kwa huyu mtumishi hata siku hizi, huyu mtumishi siku hizi, anakaa na mtumishi atakuwa mimi mtumishi, oh mtumishi, oh mtumishi, mtumishi. Kwa sababu mwenyewe uliturudisha nyuma. Sasa ndio wewe unaporudi nyuma shetani anakuanza kukunenea. Vile na mtumishi wako hapo. Ona kukunenea siku ya kwanza. Oh, tutaenda, tutaenda, tutaenda. Oh, tutaenda, tutaenda, tutaenda kumuona. Oh, baba yangu, tumfikie Yesu na tumulikie. Ni kuamka, kukaa katika neema ya Bwana, kukaa katika neno la Mungu, kukaa katika nyumba ya Bwana. Atakumulikia popote uendapo, kwa watoto wako, kwa mzee wako, kwa kazi yako, kwa chochote kile unachokigusa, Mungu atakumulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu nikawa naambia mtu siku moja, nilikuwa naenda mahali fulani, nikamwambia mtu, mimi nataka niende nitafute kazi. Na niliposhuka nikawa natembea tu, nikashuka kwa gari ambayo nilikuwa, nikashuka nikasema tu nataka kwenda kuuliza kazi, nione kama nitapata ama sitapata. Nisikia watu wanasema wanatafuta na wanakosa. Nikasema let me try. Mimi nikashuka. Nikauliza habari yako? Nataka kuona manager wako hapa. Manager ako na watu wengi. Na mimi nataka kuona manager. Ulikuwa na appointment na nakwambia nataka kuona manager. Mama nakukelele, nikamwambia nataka kuona manager. Na mimi nikaingia ndani. Bado nasemanga ngoja mimi nishaingia. Nimepiga mlango odi, karibu. Yes. Ya manager. Kwanza baada niliona akasimama. Akamwambia alishtuka. Kwani kunaenda aje? Sasa nimeingia na kitambaa yangu. Nikamwambia manager, hey. Nimetuma kwako. Na nani? Na Yesu. Mama kesho yako mzuri. Nikamwambia, si nimevuta bangi ya Yesu. Yesu ndiye amenituma kwako. Anasema nini? Amesema unipatie kazi. Kazi. Wewe mama unaweza fanya kazi? Nikamwambia. Si nilikuwa nafikiria wewe labda ni sister bibi ya Raila. Nikamwambia, kwani hata nikiwa sister bibi ya Raila siwezi fanya kazi? Si mimi nataka kazi. Akaniambia kwa hiyo ofisi hapo, hii kazi ziko hapa ndogo ndogo hapa, hakuna kazi yako. Nikasema baba ni asante. Kumbe hata manager amenijua mimi ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya kukaa ndani ya neno la Mungu. Lakini unapoweka uoga ndani mwako, ukisema uwezi, basi naye shetani anasema kweli uwezani, kweli uwezani. Si na anafurahia Yesu, tukae tu, si kweli uwezani, na mnakaa tu mnacheka tu, si kweli siwezani, si kweli siwezani, maana neno neno liko kwako. Lakini aliyejawa na Roho Mtakatifu na anamulikiwa na Yesu Kristo, hakuna wakati muda anakuwa mwoga, bali siku zote anakuwa mcheshi. Yaani mcheshi ni mtu aliyesimama, hana uoga wowote, kila mahali popote anaenda, hawezi kuzuiwa. Unaenda kufanya nini? Utapita mahali pale ambapo wengine hawapiti, wewe utapita. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo siri ni ya kwamba dada yangu na ndugu yangu ni kukaa katika maombi. Tukae katika maombi, tukae ndani ya Yesu, pale tulilala tuamuke. Tusiwache shetani aingie mpaka katika boma zetu, apande mbegu. Tuwe kila wakati wa mama tuko tayari ndani ya maombi kila masaa. Hata mzee akingorota, wewe mama ni kuamka. Usiwache mzee amuke, maana wakati mzee ataamuka atakumeza, atakumaliza. Sema amen. Maana nitakuwa nakwambia mimi ninaenda mkutano, naenda Ethiopia na tuende na wewe unabaki. Mimi ninaenda Nigeria, huko nimeitwa. Utaenda naye? Nakwambia baki. Lakini wakati wewe mama umelala na umekaa ndani ya Yesu, unamwambia mzee, leo kuna ibada kongamano makubwa makubwa. Mimi nataka kuona makongamano makubwa makubwa. Anapoangalia kwambia no, lakini huyo uliombeba ni wa maana sana, ni dhahabu. Anakwambia okay, sawa, nenda, tutaonana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa wakati napotoka katika nyumba yangu, napomwambia mzee, anaponiona ninavaa, namwambia mzee, mimi nimeondoka. Ananiambia mimi unaniuliza ni kwenye ninaenda, si unajua? By the way, aniulizaje? Ananiambia okay mama, bye, tuonane masaa makubwa. Kwa sababu anajua nilichopata, nilichokipokea ni kikubwa, hawezi kunizuia. Ananiambia enda. Na yeye angekuwa amenitangulia, angekuwa ananiuliza mimi, ningekuwa namuuliza tunaenda na wewe, ama angeniambia kwamba hauendi. Uzuri nitangulia kupokea mbele yake. Ndio nimwombee kabisa, nimwambie mzee Mungu tumfere kabisa. Mungu amfunike na damu ya Yesu. Pale alipo Baba mtakase. Sema neno. Labda ingekuwa hapa, angelikuwa labda kuna mama labda mmoja amemzee macho, amefinya finya macho. Lakini Mungu akasema wewe mama amka. Ndio maana naamka. Nakaa macho usiku, niko nakutoa macho kama tochi. Ona nilifuta bangi ya Yesu. Haleluya!
Zimirira Yesu zimirira. Zimirira ndukiyayo urwaniranga ndibuzira
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi nashukuru Mungu ni kwa sababu ameweza kutenda mambo makubwa katika wokovu wangu nilipompokea Yesu, nami nikakubali kutenda jinsi vile Mungu anavyotenda. Nimemuona Mungu katika vitu vingi. Kwa hivyo dada yangu, mimi nikukupa moyo ili ya kwamba ndiposa mambo mengi uwezeshwe na Mungu akutendee, na hata mbingu lako lifunguliwe. Kaa karibu na Mungu, songelea karibu na Mungu zaidi. Kama ulikuwa umechukua step zingine zimerudi nyuma, rudi tena katika msalaba wake. Ndiposa maandiko yanasema mahali pale penye ulianzia, pale ambapo uliangukia, rudi mahali pale pale tena. Muombe Mungu katika ujasiri, muombe Mungu katika hali ya ndani, hata katika kilio Mungu anapatikana, hata katika kilio, katika moyo ukivunjika. Unajua mtu wa Mungu anapovunjika na moyo, mtu wa Mungu anapovunjika, hata mwili wote unasikia uko na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nikikuja kwa nyumba ya Mungu ndio nasikia hata ndio niko na amani zaidi kushinda vile niko kwa nyumba? Kwa sababu hakuniita nikae nyumbani, aliniita niishi katika nyumba ya Mungu siku zote. Maana hata saa zingine mzee ananiambia, basi ukaange tu kwa kanisani, kama ndio amani inaweza patikananga tu kwa mwili wako. Kaanga hata huko usikuje. Kaanga tu kwa hata nisikiange tu kwa kanisani, lakini uko mzima. Mzima. Kwa hivyo neno la Mungu ni tamu, tukitembea vile Mungu anavyotaka. Wema wa Bwana mwingi mno. Mungu ako na mambo mengi anaweza kukutendea. Mungu ako na vitu vingi anaweza kukupa. Mungu ana sehemu kubwa anaweza kukubariki. Ila ya kwamba kujitoa ndani ya mambo mengi, ndiposa Mungu akae ndani mwetu. Tutoe kama kuna mzigo ulibeba dada huyu, ulibeba ndugu huyu, ondoa katika moyo wako. Kama ulimbeba dada yule, ondoa katika moyo wako. Na mwambie sasa, Bwana, mimi nimesongelea sasa. Sasa Bwana, nimevua vitu vyote nilivyo navyo vizito. Nataka Bwana nikutumikie. Mungu atakutumikia kwa viwango vya juu zaidi. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Unaweza kufanyika sehemu kubwa sana na watu washangae, huyu mama, huyu dada Alitoka wapi? Huyu mpendwa, kwani leo alikula nini? Huyu dada alipokea nini? Ni kwa sababu ya vitu vingi umevivua katika maisha yako, kwa mwili wako. Na umesema mimi nasongelea Mungu. Wanasemanga ninavuta bangi huko. Sasa nataka nivute bangi ambayo ni Yesu Kristo. Wacha Baba awe bangi yangu. Ninapomtumikia huyu Yesu katika nyumba yake, ninapata amani iliyo njema. Kama ulikuwa umelala, mama amuka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Umejua siri ya maombi ni nini? Siri ya kukaa ndiposa Mungu akumulikie ni nini? Ni wewe kukaa ndani ya Mungu. Hakuna wakati Mungu atawacha, hata akiona kuna kamba mbele, anakwambia mtoto wangu kuna kamba itakutega, chunga pale. Mtoto wangu kuna shimo, chunga usije ukaingia. Anakumulikia kila mahali, unakuwa kama yeye ndio tochi, anakumulikia tu mahali popote. Hata uko mahali hapa nyumbani, lakini kwa shule huko penye mtoto wako, yeye anamulika tu. Akiona mtoto amekuja na chakula kula, yeye anamwambia hapana, mimi nangoja yangu, niko na sahani yangu. Mama, unajua ni Mungu anamulika, amesaidia mtoto pale. Ile maombi unayoomba, oh, anamletea, anamwambia chukua kalamu yangu. Hapana, wewe niko na yangu, mama yangu alinipatia. Yaani Mungu anamulika ile maombi ambayo unayotenda, Mungu anafanya kazi hata kwa mtoto wako shuleni. Sema amen. Do you know how many children wale watoto wako ndani ya Illuminati? Wengi zaidi. Even in primary school, even in secondaries, even in universities. So many children wale wanasafa. Wewe unaangalia mtoto, ai, character ni ya wapi? Sijaiona mtoto na hii character. Hii character sikumzalia hii character imetoka wapi? So many things inafanyika wakiwa kule. Haukukaa chini na mtoto wako kumwambia kwamba mimi mzazi wangu, kalamu zote ndizo hizi, nimekupea hii, nimekupea hii. Ndiposa akifika kule shuleni asitamani kitu cha mtoto mwingine. Anajua niko na yangu nilipewa na mzazi wangu. Tena anaweka ulinzi kubwa, naye anayeweka ulinzi si yeye, maana Mungu anaweka ulinzi. Hata kalamu utakuta ipotee. Maana ile maombi ambayo unaomba mama haijapotea. Hujasikia yeye mtoto wako leo ameibiwa sweta, mtoto wako leo ameibiwa kalamu, mtoto wako leo ameibiwa hii. Unakaa mahali pako. Mimi juzi ndio wasichana walikuwa wananiambia, mama, kaambia yeye, najua wakati nilikuwa shuleni, sasa najua sasa mdogo wa huyu sasa najua yeye ndiye anaitwanga mama yao, alikuwa anaitwa mama yao. Sasa aka kanakuanga na kamwili kadogo, kakunyonya sana, kananyonya kidogo tu. Sasa ukina yule alinyonya mpaka miaka 3. Anaenda shule na anakuja tena ananyonya. Sasa akawa na mwili kama mama yake. Sasa hata wakienda pale kwa wanajua, ya, mimi huwa wakati nilikuwa nasikia hivyo, sikuwa nasema kwamba nakasirika. Namwambia Mungu, ni ile neema nimekaa ndani, Baba, ni ile mafuta nimekaa ndani, Baba, sijatoka bado, nimesimama bado, umepeleka ukubwa mpaka kule, Baba nakushukuru. Sasa alikuwa akimuona tu hivi, kwa sababu yeye alikuwa na mwili ndogo, yeye anamwambia kaa kando, anaenda anaambia wengine hizi mabesheni zinatolewa kando, basi achote yake ijae, achote dada yake ijae, na naambia mmoja nibebe nipelekee huko, anapelekea maji, naambia Yesu uliweka ulinzi, Baba uliweka neema yako ilitosha. Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika saa chakula laini ni mrefu, labda hao walitoka nyuma, yeye ameenda amepita mbele, anasema mimi kwamba sijakuja hapa kwa laini, mimi nimekuja ni chakula nipewe niende nikule, sijakuja kuomba. School fees yangu inafanya kazi, basi ungeniwekee chakula yake na ya dada yake, wanaenda wanakula. Yaani hiyo neema ilikuwa inawafunika. Wapendwa, neno la Mungu ni tamu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale penye walikosa tu mahali pamoja. Akasema mama, yeye, najua nilikuwa ninaenda nilikuwa naona watoto wengine wako na skuli uniform moja moja. Sasa nilikuwa naenda kwa kamba huko, mimi nachukua nawapelekea. Wako nazo tatu, nilikuwa nawapelekea. Nikasema ai, hapo na hata kwani Mungu alikuwa anamulika. Lakini Mungu aliona kuna wale ambao wako na shida na kuna wale wako naye tatu na wengine wako naye moja. Basi kuliko yeye kwenda kusema kwamba nimekwambia siko naye tatu, mimi nachukua napelekea yule ambaye hana. Na wewe piga simu ambia mama yako nguo yako imepotea.
Mama ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kama kwamba Mungu anamtumikia ili posa kwamba asaidie wengine.
Si ni kweli?
Wewe niambie kama ni msichana ako na uniform moja, yaani na kwa boarding, ana survive aje? Si ni shida? Si atanuka. Alikuwa anamwambia mimi nachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ya kwamba maombi inasaidia sehemu kubwa. Lakini mama ukilala, shetani ataingia, atakunyang'anya mzee. Mama ukilala, shetani ataingia, atakunyang'anya watoto. Mama ukilala, mama ukilala, sema mama ukilala, shetani ataingia, ataninyang'anya mzee. Mama ukilala, shetani ataingia, ataninyang'anya watoto. Mama ukilala, shetani ataingia, atapanda magugu na kung'oa itakuwa ni kazi. Kuliko apande magugu, sikue macho.
Macho ni kukaa ndani ya maombi. Maana pale ambapo shetani anataka kwenda aingie, anyang'anye mzee, Mungu amemulika mahali pale, anakuta kwamba baba fulani, si swala baba hii. Na wewe ni nani? Baba ni oh, no. Sasa anaanza mambo yake pole pole. Pole pole. Maana Mungu anamulika. Oh, nimulikie, nimulikie. Naona maajabu Yesu akimulika. Oh, nimulikie, nimulikie. Naona maajabu Yesu akimulika. Sina raha duniani. Raha yangu iko juu mbinguni. Nitaenda bila kuchelewa.
Maajabu Yesu akimulika.
Sitoki, no, no, no. Twende. Yesu anainua chini, anainua chini, anaweka juu, anatoa chini, anainua chini. Yesu